Yes bwana, hujambo na karibu katika matangazo mbashara, matangazo moja kwa moja kutokea hapa Manungu Complex ambako wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani kuweza kucheza mchezo ukikaribishwa na Mtibwa Sugar, mchezo ambao unachezeka majira haya saa 10 kamili za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Na ukitazama atmosphere ya uwanja, mashabiki wengi wameweza kujitokeza kuweza kuzipa support timu zao, licha ya mashabiki wa Simba wameweza kujitokeza kwa wingi katika uwanja huu wa Tuliani kuweza kushuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu mpya wa mwaka 2023-24. Na ukitazama hali ya hewa ya uwanja huu, hali ya hewa ni safi, lakini pia kuna joto la wastani, lakini pia wingu limeweza kuwa tulivu, hamna dalili zote labda ya kuweza kusema kuna kitu ambacho kitaenda kuzuia huu mchezo usiweze kuendelea. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupuliza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo basi moja kwa moja imekwisha kuanza. Na kwa haraka haraka nikupe rekodi na historia za timu hizi mbili, ukizingatia Simba pamoja na Mtibwa Sugar amekwisha kukutana mara 21 tangu hizi timu ziweze kucheza michezo ya kimashindano, huku Simba Sport Club akishinda michezo 13, Mtibwa Sugar akishinda michezo 7 na ikaweza kupatikana sare moja katika hiyo michezo 21 ambayo Simba na Mtibwa Sugar wameweza kukutana. Leo hii Simba na Mtibwa Sugar wanacheza mchezo wao wa kwanza katika msimu mpya wa mwaka 2023-24 hapa katika dimba la Manungu Complex mjini au mkoani Morogoro. Na haraka haraka nikutajie vikosi vya timu zote mbili ambavyo leo hii makocha wote wa timu zote mbili wamekwisha kuvitoa na kuweza kuviamini kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kuhakikisha wanaipambania dakika 90 za mchezo na kuweza kupata alama tatu kuweza kufungua msimu mpya wa mwaka 2023-24. Na tukianza na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba golini, mchezaji ambaye ameweza kuaminiwa na kuweza kupewa nafasi ya kwenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya Simba inakuwa salama ni Ali Salim, mchezaji ambaye au golikipa ambaye amekuwa na kiwango kizuri, lakini pia mwendelezo mzuri wa kiwango akiweza kuaminiwa na kikosi au na kocha Robertino kuweza kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya Simba inakuwa salama. Namba 2 akicheza Shomari Kapombe, show me the way. Hapa Morogoro ndio kwao, lakini pia anakuja katika ardhi ya nyumbani akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuitafutia Simba lakini pia kuipambania Simba katika mchezo huo wa leo. Nambari 3 akicheza Mohamed Hussein ambaye katika mchezo huo wa leo ni captain wa kikosi, unaweza ukasema mchezaji kiongozi katika mchezo huo wa leo. Nambari 4 akicheza Kennedy Juma akichukua nafasi ya Enoch Nonga Baka ambaye yupo nje takribani wiki mbili akiweza kushughulikia au kuuguza majeraha ya bega ambayo ameweza kuipata. Nambari 5 akicheza Chemaloni Beki ambaye ameweza kuingia na kuweza kuclick moja kwa moja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ingizo jipya katika msimu huu wa mwaka 2023-24, usajili ambao wengi wana Msimbazi wameweza kuelewa, lakini pia kocha Robertino moja kwa moja ameweza kuingiza kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akichukua nafasi ya Joash Onyango ambaye aliweza kutimkia kule kunako kikosi cha Singida Fountain Gate. Nambari 6 akicheza Ngoma, nambari 7 akicheza Chama, nambari 8 akicheza Baleke, nambari 10 akicheza Kibu Dennis, huku nambari 11 akicheza William Sombanana, mchezaji ambaye ni hatari pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huku katika wachezaji wa substitution namuona Hussein Abel ambaye ni goalkeeper huyu kutokea pale kunako kikosi cha KMC, lakini katika msimu huu yupo na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nambari 2 akicheza Israel Patrick Mwenda katika benchi, lakini pia yupo Bakari Shime, yupo Mzamiru Yassin, yupo Saido Tibanzoki za Luis Jose Miquissone, John Raphael Bocco, pasipo kumsahau Moses Phiri yupo katika benchi hili la wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezo wa aina gani? Lakini pia ni mchezo ambao unaweza kuangaliwa na watu wengi kuelekea katika siku hii ya siku ya kwanza, mchezo wa kwanza ligi kuu Tanzania bara, ambako wekundu wa Msimbazi Simba wanakaribishwa na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Complex. Na tukigeukia kikosi cha Mtibwa Sugar Ambacho kinanolewa na kocha Habibu Kondo. Yeye katika nambari 1 mchezaji ambaye ameweza kumpa nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya golikipa au ya goli la Mtibwa Sugar inakuwa salama ipo kwa Makaka, nambari 2 akicheza Mkasami, nambari 3 akicheza Yasini, nambari 4 akicheza Mokasim, nambari 5 akicheza Yasiri Nasri, nambari 6 akicheza Nyange, nambari 7 akicheza Hidari, nambari 8 akicheza Chasambi, nambari 9 akicheza Nasoni Antonio akicheza nambari 10, huku nambari 11 akicheza Luzio akiwa na jezi nambari 26 mgongoni. Na katika wachezaji wa benchi ambao wapo substitution, namuona Razaki, lakini pia namuona Shamte, namuona Kaiza, namuona Luseke, pasipo kumsahau Buzungu, yupo Kasim Tote, lakini pia yupo Abdulkasim Karine pamoja na Mkopi katika kikosi hiki ambacho kinanolewa na kocha Habibu Kondo. Hao ni wachezaji ambao wameweza kuaminiwa na kocha wa Mtibwa Sugar kwenda kutafuta alama tatu katika mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu mpya wa mwaka 2023 24 ambako tunaenda kuanza leo hii kwa Simba na Yanga wakicheza mchezo wao wa kwanza. Nani kuweza kuibuka na alama tatu, nani kuweza kupoteza mchezo mara baada ya dakika 90? Moja kwa moja tutaenda kuangazia nani ambaye ameweza kupata ushindi na nani ameweza kupoteza ushindi katika mchezo wa kwanza kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu mpya wa mwaka 2023 24. Na ukitazama rekodi za Mtibwa Sugar pamoja na Simba Sport Club katika michezo 21 ambayo wamekwisha kuonana na kucheza michezo 21 ya mwisho kabisa, Mtibwa Sugar ameweza kushinda michezo 7 akatoa sare 1 na Simba Sport ikaweza kushinda michezo 13. Ukiangalia nafasi kubwa, lakini pia wachambuzi wengi wa habari za michezo na wadau wengi wanampa Simba Sport Club nafasi kubwa ya kuweza kushinda katika mchezo huu kutokana na kikosi ambacho ameweza kukisajili katika msimu mpya wa mwaka 2023 24, lakini pia kuna ingizo jipya la baadhi ya wachezaji ambao wana kiwango kizuri na kiwango kikubwa ambacho moja kwa moja wataenda kuisaidia Simba katika msimu mpya wa mwaka 2023 24. Mbali na hivyo, Mtibwa Sugar katika miaka hivi karibuni imekuwa ikiendelea kujitafuta, mara kadhaa wameweza wakinusurika kuweza kushuka daraja. Leo hii wanashuka dimbani kuweza kuhakikisha kwamba wanatetea alama tatu na moja kwa moja wanaweza kupata alama tatu ambazo zitaweka katika msimu mzuri, lakini pia zitaweka katika nafasi nzuri ya kuweza kushinda kunako michuano ya NBC Premier League msimu huu mwaka 2023 24. Haya ni matangazo moja kwa moja kutokea hapa Manungu Complex, tukiwa live kabisa tukikuletea simulizi sauti ya dakika 90 ya mtanange huu wa Simba Sport Club akikaribishwa na timu ya Mtibwa Sugar kutokea hapa mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Wachezaji wengi ambao wapo hapa katika kikosi cha Mtibwa Sugar unaweza kusema ni wachezaji ambao wana uzoefu, lakini pia ni wachezaji ambao pasipo na shaka wana ushindani mkubwa katika kikosi cha Mtibwa Sugar. Hivyo hivyo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji ambao ni ingizo jipya, wengi wanatamani kuweza kuwaona wachezaji hao wanafanya nini mara baada ya kuweza kuwashuhudia kule Mkwakwani Tanga, lakini pia mara baada ya kuweza kuwashuhudia katika siku ya Simba Day. Leo hii wanakuja kuweza kukipiga katika mchezo wa kwanza wa kimashindano, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mpya wa mwaka 2023 24 hapa katika uwanja huu wa Manungu Complex. Watu ni wengi ambao wameweza kujitokeza hapa kuweza kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi. Mtibwa Sugar ipo nyumbani, lakini pia mashabiki wengi ambao wameweza kujitokeza hapa katika huu uwanja ni mashabiki wa Simba wakiwa wamevalia jezi zao za nyeupe pamoja na rangi nyekundu. Pasipo na shaka unaweza kuelewa moja kwa moja hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kule kunako benchi au majukwaa ya Mtibwa Sugar kuna jezi ambazo zinaonekana kule, jezi za kijani na njano. Pasipo na shaka utani wa jadi kila sehemu. Basi moja kwa moja kuna mashabiki wa Yanga Afrika wakiwa wapo katika upande wa Mtibwa Sugar katika mechi hii muhimu, mechi ya kuweza kuandika historia, mechi ya kuweza kuhakikisha kwamba Simba na Mtibwa wanakipiga na mmoja lazima aweze kupata matokeo, lakini pia unaweza kupatikana sare mpira dakika 90 moja kwa moja. Mpaka kufikia hapa, mimi nipeleke matangazo haya kutoka studio, tupate matangazo kidogo kutoka kwa wadhamini and then tunarudi kuweza kuendelea na Mbiringe Mbiringe, lakini pia kuweza kukuletea matangazo mbashara, matangazo ya simulizi sauti ya dakika 90 ya mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba akikaribishwa na Mtibwa Sugar hapa katika uwanja wa Manungu Complex mkoani Morogoro.
Simba wakiwa chini ya kocha Robertinho, lakini Mtibwa Sugar wakiwa chini ya kocha Habibu Kondo. Nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi? Je, ni Robertinho au ni Habibu Kondo? Mara baada ya dakika 90 hapa hapa nitakupa simulizi ya dakika 90 ya sauti, matangazo moja kwa moja kutokea hapa katika uwanja wa Mtibwa, nazungumzia uwanja wa Manungu Complex. Kwenu studio, then tutarudi hapa. Usisahau kusubscribe, lakini pia endelea kubaki nasi katika channel hii